Yes bana, bado tunazungumza mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Sasa Sheikh Kabwe, tuzungumzie na swala. Kuna kitu kimoja nimekiona sana. Kwanza naona mapicha picha ya Young Africans jinsi ambavyo anatembea. Zimbwe Junior amepokelewa kambini, Mohamed Hussein Tshabalala akapiga picha moja na Chadrack Isaka Boka, Pacome Zouzoua, au unajua ni marafiki wawili watatu. Jana nilipitia kwenye ukurasa wako wa Instagram nikaona andiko lako, umesema umezungumzia juu ya ile nafasi ambayo anacheza Pacome, Zimbwe Junior pamoja na nani na Chadrack Isaka Boka.
Na Chadrack
Nikasema ngoja kidogo nije nisikilize madini haya kwa kumsikia mwenyewe Kabwe anazungumza vipi. Ukitizama combination iliyokuwepo awali na hii inayokuja sasa hivi, kwa maana alikuwepo Boka pamoja na Pacome, sasa amekuja Tshabalala anakwenda pamoja na Pacome Zouzoua, fundi wa boli.
Ni moja kati ya eneo ambalo nafikiri litakuwa ni hatari sana kwa wapinzani wa Young Africans. Yaani huo ni upande ambao kiukweli utakuwa na upinzani wa aina yake, yani sio masihara, lakini pia utakuwa ni hatari kweli kweli, ni hatari kweli kweli kwa wapinzani wa Young Africans kwa maana ya upande wa kushoto.
Ndio.
Fikiria kasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwenye kupandisha mashambulizi, technical ability aliyokuwa nayo, utulivu anapofika kwenye eneo la wapinzani, uwezo wa kupiga penetration pass, uwezo wa kupiga cross, uzoefu alokuwa nao. Anakutana na Pacome Zouzoua, fundi wa mpira kwenye 1v1 ni hatari, ana uwezo wa kushurutisha, alafu kama watatengeneza combination nzuri kabisa kwenye zile 1-2, yani kupigana pass pa, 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 kwa sababu Mohamed Hussein Tshabalala naye ni mzuri kwenye kupita na kuingia kwenye box la mpinzani, ana cut in, unajua zile ana underwrap, yani wenyewe wanasema wachambuzi, anaingia ndani badala ya kutanua yeye anaingia ndani, alafu Pacome anatanua.
Achia tuondoke.
Kaka, ule ni upande ambao nafikiri wapinzani watapata tabu sana, hasa kwa hizi timu zenye level ya kati hizi ambazo zimekuwa zina matatizo mengi ya kuzuia hizi, watapata tabu mno wapinzani, vibaya mno, vibaya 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 mno, sijui mnaelewa vizuri eh?
Utakuwa unahemewa muda wote.
Lakini upande wa pili, mimi nikimwangalia Pacome Zouzoua, nikimwangalia na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kwa sababu wote wana sifa nzuri ya kushambulia kiulinzi, mimi nafikiri huu ndio upande ambao utakuwa dhaifu sana kwa Young Africans, na kama wapinzani watautarget vizuri,
Vizuri.
wanaweza wakaokota magoli mengi sana kwenye ule upande huo huo, upande wa kushoto ambao ni hatari kwa Yanga.
Upande wa kushoto huo huo tena.
Mimi naamini ndio utakuwa ni upande rahisi sana kwa wapinzani kufanya nini? Kupita. Sio vizuri. Na kama haitoshi, kama unakumbuka vizuri, moja kati ya upande ambao Kibu Denis alichezewa rafu nyingi sana kwenye mechi ya dabi ulikuwa ni upande wa kushoto. Na ule upande ndio ungesababisha nyekundu kwa Chadrack Boka, ule upande ndio ungesababisha hata penati. Unakumbuka mechi ya Kayoko Simba lalamika sana, unakumbuka ule upande ule.
Nakumbuka. Yes.
Sasa kama Chadrack Boka alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia vizuri tu kwenye ule upande na akawa anacheza fouls nyingi. Moja kati ya udhaifu mkubwa wa kapteni aliyekuwa kapteni wa Simba na fullback wa taifa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ni kuzuia. Binafsi mimi namkubali sana Mohamed Hussein Tshabalala, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana sifa kama Trent Alexander-Arnold. Simula vizuri eh?
Ndio.
Ni wazuri sana kwenye kupandisha mashambulizi, lakini kwenye kuzuia, hususan kwenye ile moja na mmoja 1v1, it's simple kabisa kumpindua na kuingia zako vizuri tu na kuweza kuwaumiza na ndio wapinzani.
Nakuondoka zako.
So binafsi ni upande ambao mimi nafikiri na ukimwangalia sana Pacome Zouzoua, kama umemwangalia hana tabia ya kukaa eneo moja. Sio vizuri eh?
Ndio.
Sio yule winga ambaye ana uwezo wa kuja akakaa na beki akamsaidia bwana, huu upande utakuwa unapanda na kushuka. Ni mtu ambaye anapenda kuhangaika, ataenda kushoto, atakuja huko. Kwa kuna muda ule upande full back anakuwa yeye peke yake. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kama mtapata nafasi ya kutengeneza 1v1 nyingi nyinyi wapinzani, na kwa mfano labda Simba si ndio bora, au Azam, Wakapata nafasi ya kutengeneza mmoja kwa mmoja, labda ndio upande labda tuseme labda Shabalala anakutana na Kibu Dennis, au labda ndio upande ambao anakutana labda na Elie Mpanzu Kibisawala.
Kazi ipo hapo.
Mimi naamini hapo atakuwa ni maafa. Yaani mimi naamini kabisa yani. Sio vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yani kama mwalimu Romain Folz atajua udhaifu wa Mohamed Hussein Shabalala, mimi nafikiri huu ni upande ambao anaweza akamwekea mtu ambaye ana uwezo wa kufanya nini? Kuja kukaba. Yes. Kuna uwezekano mkubwa wa mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca kuja kukava lile eneo. Sio vizuri. Lakini wakati Ibrahim Abdullah Bacca anaenda kukava lile eneo, anaacha space kubwa pale katikati. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watakuwa wanampa kazi sana Ibrahim Abdullah Bacca kwenda kukava kwenye lile eneo la pembeni kwa ajili ya kuziba yale mapungufu.
Sasa Sheikh Kabwe, ukitizama Chadrack Boka pamoja na Mohamed Hussein, wewe unahisi nani ambaye atakuwa ni anafaa pase kwa Mr. Romain Folz?
Binafsi si kwa sababu mara ya mwisho niliposikia interview ya Romain Folz alisema kwamba yeye anabadilika kulingana na mpinzani ambaye anafanya nini, anayekutana naye.
Anakutana
Sasa mimi nataka kuona kwa sababu ni ngumu. Kama tungesema angekuwa ni defensive minded, tungesema labda Chadrack Boka ndio atakuwa chaguo la kwanza kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu kuna muda anaweza akakuofa hiyo kuzuia, japo sio sana, lakini pia ana uwezo pia mzuri wa kupandisha nini, wa kupandisha mashambulizi. Lakini atakuja kuulizwa swali gumu sana na Mohamed Hussein Shabalala, kwa sababu wamekuja wachezaji wengi sana upande wa kushoto kwa Simba Sports Club, bado Shabalala ameendelea kuwa namba moja. Lakini kama haitoshi, Chadrack Boka ni pancha, trip shamba, trip garage. Sio vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo ule ni upande ambao kwa kiasi kikubwa kama atacheza Shabalala kwa muda mrefu, inawezekana akaukonka ule upande. Inategemeana na mwalimu naye anataka nini. Kama timu yake inashambulia kwa kutumia counter attack au muda mwingi kuposesi mpira, bila vizuri eh?
Ndio.
Kuna uwezekano mkubwa wa kucheza na Shabalala. Sio vizuri eh? Lakini pia
Likawa kama chaguo lake kwenye first 11
likawa kama chaguo lake kama first 11, lakini kwa sababu ni mtu wa kubadilika badilika, inawezekana tukaona mpishano mkubwa sana kati ya Shabalala na Chadrack Boka kwenye ule upande.
na Boka.
Lakini pia kama haitoshi, kwa sababu Shabalala ameonekana kuwa ni bora zaidi kuliko Chadrack Boka kwenye kila kitu, consistency, haumii mara kwa mara na ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi, kuna uwezekano mkubwa sana ile nafasi akaenda kuichukua nani? Mohamed Hussein Shabalala, na inawezekana ndio ukawa mwisho wa Chadrack Boka kuendelea kubaki kwenye kikosi cha nini, cha Young Africans, kama atamwachia moja kwa moja ile namba Mohamed Hussein Shabalala, na ataendelea kupata majeraha ya mara kwa mara.
Yeah.
Kwa kwangu mimi nafikiri Chadrack Boka ana kazi ya ziada, lakini bado mimi na wasiwasi na udhaifu wa Shabalala kwenye kuzuia. Sio vizuri eh? Na kingine ambacho ninachokihofia zaidi ni kwamba sisi tunajuana, sisi wa Tanzania vilabu vyetu tunavijua. Mimi ni muombe tu Shabalala, inabidi awe na ngozi ngumu.
Kwa maana ya kwamba
Shabalala awe na ngozi ngumu kwa sababu kwanza ni legend wa Simba. Amedumu kwa miaka mingi sana Simba Sports Club. Likitokea lolote kwenye dabi, kwenye upande ambao anaocheza yeye, atageuka kuwa mjadala.
Katuchomesha,
Katumwa.
wanamtumia.
Tunajuana sisi wa Tanzania. Ikitokea lolote kwa El Capitano, captain, fullback wa taifa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, inabidi awe na ngozi ngumu. Ishawahi kumkuta Juma Kaseja,
Nakumbuka
aliteleza tu kwa bahati mbaya, ikasemekana kwamba kauza nini.
kauza mechi.
Kwa hiyo ni upande ambao mimi nikiuangalia, wapinzani watakuwa na utarget mara kwa mara. Sasa endapo kama Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior atakuwa anacheza kwenye ule upande na wapinzani wakawa na utarget mara kwa mara na yakatokea matatizo yoyote, kaka, na kuhakikishia atageuka kuwa mjadala.
Huo ndio ubaya wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Leo tunajaribu kuzungumza tu ni madhaifu ambayo alikuwa, hata alipokuwa Simba pia alikuwa na udhaifu huo. Sio vizuri? Lakini leo kwa sababu yupo Yanga na ametoka Simba, yakitokea hayo mapungufu leo tunaona watu wanasherekea, wanafurahia, tumemchukua kwa mtani na nini na mambo kibao na nini, wanamsifu kwa mapambio, ila captain na fullback wa taifa Mohamed Hussein Tshabalala anapaswa kuwa na ngozi ngumu
Ndio. Avumilie mishahara ya watu wengi.
vibaya mno. Likitokea la kutokea kwenye mechi ya dabi, kwa sababu mimi naamini huo ndio upande ambao watu watakuwa na utarget sana, basi ajue shughuli anayo.
Sheikh Kabwe, tuondoke hapo pia tuzungumzie kwenye hili ambalo pia naona ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye engo la kimichezo. Tulimuona rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa kiwanjani na wachezaji wanacheza mara danadana mara hivi, sijui umeelewa. Mimi nikajiuliza mbona kama hili ndio eneo ambalo Engineer Hersi anafiti zaidi kuliko kwenye yale maeneo mengine ambayo alikuwaga akifanya. Nikasema ngoja nimuulize Sheikh Kabwe naye nimsikie ana maoni gani.
Maeneo gani? Sema kweli kwenye siasa, yani unamaanisha yani kwenye siasa sema yani kwamba Engineer Hersi
Au wewe unaonaje kama?
kwenye football ana fit zaidi kuliko alipokuwa ameenda kwenye siasa.
Yaani akiwa viwanjani tunamuona yeye huyu ndio mwenyewe sasa.
Ni kweli na ni kweli Engineer Hersi ana fit sana kwenye uongozi wa mpira wa miguu. Na unajua kafiti ndio sehemu ambapo pamempa nandi, pamempa sifa ya, na kuelewa upo sahihi na kuelewa kabisa yani Rama, kwa maana ya kwamba anajichanganya pengine kwenda kwenye nini, kwenye mambo ya siasa, inawezekana akawa anamharibia sifa yake, watu wengi wakawa wanamsema vibaya na nini na nini.
Jina, sifa zote kwa mambo ya siasa
Binafsi nafikiri upo sahihi kabisa. Yes, na mimi ningekuwa mtu wa karibu na ningekuwa yeye kama yeye anafiti kwa kiasi kikubwa sana kuliko kutoka hapa na kujiingiza kwenye nini, kwenye masuala mengine ya kisiasa.
kwenye vitu vingine vya kisiasa.
Hii inamuondolea sifa yake kubwa. Binafsi kwa IQ aliyokuwa nayo na uwezo mkubwa wa kufikiri hasa kwenye mapinduzi ya mpira wa miguu, nafikiri tulikuwa tunamhitaji zaidi kwenye mpira wa miguu, hata kwenye maeneo mengine ya kiuongozi zaidi kuliko kujikita zaidi kwenye masuala ya nini, ya siasa. Yaani mimi nikimwangalia Hersi Said, vision aliyokuwa nayo, mtazamo chanya kwenye eneo la mpira wa miguu, bado kijana, anaonyesha uchu wa kutaka kufanikiwa zaidi. I trust ni eneo ambalo ana fit zaidi kuliko watu wa siasa kumchukua na kumpeleka kule. Sio vizuri?
Moja kwa moja.
Moja kwa moja ni eneo ambalo ana fit zaidi. Yaani na hata ukiangalia namna ambavyo anavyoongelea mpira, ameufuatilia mpira kwa muda mrefu, amefika kwenye matukio ya mchezo wa mpira wa miguu eneo kubwa sana. Unafikiria kama mtu ana uwezo wa kukutana na mtu kama Nasser El Khelaifi na akazungumza naye, president wa PSG, sio vizuri, lakini president pia wa vilabu barani Ulaya, ukazungumza naye hivi mkabadilishana uzoefu. Ni mtu ambaye pia aliweza kukutana na mtu kama Ashraf Hakimi akajaribu kumshawishi kuja kufanya nini? Kuja kufanya chochote kitu kwenye nchi ya Tanzania. So ni eneo ambalo ana fit. Yaani nikimwangalia Hersi Said kwenye mpira wa miguu, of course amepiga hatua na anaenda kwa kasi zaidi kuliko kujiingiza kwenye siasa. Ukiniuliza mimi binafsi nitakwambia eneo ambalo Engineer Hersi Said anapaswa kubaki kwa muda mrefu ni kwenye mpira wa miguu kuliko kuingia kwenye nini? Kwenye siasa.
Kwenye siasa.
Siasa inamchafua. Hapa katikati tumeona hapa maneno yalikuwa ni mengi, yakapelekea mpaka nini, ikapelekea mpaka hadi Ally Kamwe sasa na yeye badala ya kuwa mtetezi wa taasisi akawa mtetezi wa nani?
Tamaa mara kalikaa.
Wa rais, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri hakikuwa sahihi. Umeona? Hakikuwa sahihi. Kwa hiyo binafsi ili kutoa hizi controversial zote hizi, kutoa maneno maneno yote haya na kadhalika, ajikite zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Juzi tumemwona kaenda pale Avic Town wakiwa na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, hata na yeye pia ni eneo ambalo unaona kabisa wamefit, yani wanapaswa kuchukua ile mitazamo yao na kuifanya Young Africans kwenda next level.
Watulie.
Yani hapa bado Yanga haijafika. Kuna eneo ambalo Young Africans inapaswa kufika, yani dunia Ijue Young Africans ni nani. Afrika bado Young Africans hawajafanikiwa zaidi kama walivyofanikiwa Tanzania. Kwa sababu mafanikio ya Tanzania, waliofanikiwa Tanzania, kwa sababu watu wanakwambia Yanga walichukua mataji karibia 20 kabla ya kuja Engineer Hersi na Arafat Haji. Sio vizuri. Kwa hiyo mafanikio ya ndani walishawahi kuyapata tu. Watu wanataka kuona Young Africans ikifanya zaidi kimataifa. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye issue za kisiasa, Engineer Hersi na Arafat Haji wanapaswa kujua kwamba wana deni la kuifikisha Young Africans sehemu kubwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Kama sio kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, basi waulete hapo ubingwa wa shirikisho. Na isiwe mara moja, iwe mara mbili, mara tatu, sio vizuri. Lakini pia wana deni la kuifanya Young Africans iwe klabu kubwa barani Afrika. Young Africans ni klabu kongwe, sio klabu kubwa barani Afrika, ni klabu kongwe. Ila Young Africans ni klabu kubwa Tanzania. Sio vizuri eh? Na ndio maana ni mabingwa wa kihistoria Young Africans. Kwa hiyo wana hilo jukumu la kuitoa Young Africans kuwa kubwa kiumri barani Afrika na kuifanya sasa kuwa kubwa kimataji rasmi na kuzungumziwa katika ukubwa huo kuliko kuanza kuzunguka sijui kwenda kugombania tena masuala ya ubunge sijui na nini.
Mara Kigamboni mara huko.
Binafsi kama yani mimi kama ningekuwa sehemu ya ushauri na ningekuwa mtu wake wa karibu, ningejaribu kumwambia hivyo na sio kuanza kumdanganya danganya kwa kumpamba kinafiki, kwa sababu kuna watu wanampamba pamba kinafiki, uchawa uchawa mwingi, unajua kitu ambacho sio sahihi. Ni bora kumwambia ukweli ili mwenyewe atakaa chini, hii kweli ninachokifanya sasa hivi sio sahihi na hichi ninachokifanya sasa hivi ni sahihi zaidi. Kwa upande wangu mimi na ushauri wangu,
Kabwe, kuna hili lingine pia nimeliona jana. Moja ya shabiki ambaye bwana ali organize na wenzie wakazungumza mengi pindi ambavyo hawaridhishwi na uongozi wa Simba Sports Club, maarufu kama Dr. Mohamed Hamis. Jana bwana amechutama, amesalenda, ametupa mapanga chini, amesalimu amri. Kauli ni nyingi, upendavyo kutamka, maana ni ile ile. Kwako wewe kitendo kile ambacho amekifanya kuomba wanachama, ye mwenyewe akiwepo kwamba waache uongozi mpaka ufike mwisho, waendelee kuisupport timu yao kwenye msimu unaokuja. Kwako wewe hichi kitendo kwanza umekipokeaje kama mdau wa soka na miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa mtandaoni?
Mimi siwezi kumshangaa Dr. Mohamed Hamis. Dr. Mohamed Hamisi ama Dr. Mo ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba sana. Yaani Dr. Mohamed Hamisi ni tafsiri ya mashabiki wa mpira. Yaani ukiwa shabiki wa mpira hauwezi kuacha kuwa na mihemko ya Dr. Mohamed Hamisi. Yaani hata shabiki yoyote yule ambaye yuko perfect, anajua mpira kiasi gani, hawezi kuacha kuwa na mihemko ile pindi akiona timu yake inafanya nini, inafanya vibaya. Sio vizuri eh? Hata barani Ulaya viongozi, makocha wanasemwa vibaya mno na wanatukanwa hata kutukanwa kabisa. Sio vizuri eh? Pindi timu inafanya nini, inafanya vibaya. Pita kwenye mitandao ya kijamii uangalie Manchester United. Viongozi wao, kocha yeye mwenyewe Ruben Amorim anavyotukanwa na kusemwa kwa sababu Manchester United inafanya nini? Inafanya vibaya. So Dr. Mohamed Hamisi alikuwa anawakilisha hisia za mashabiki wengi wa Simba Sports Club ambao wanaumia lakini hawana hiyo platform kubwa ya kuweza kufanya nini? Kuweza kuzungumza. Umeona? Lakini kuna matatizo mengi ambayo yapo kwenye kikosi cha Simba Sports Club, yapo kwenye taasisi ya Simba Sports Club ambayo ni ngumu kama huna ngozi ngumu au una roho ngumu wewe kama shabiki ama ukiwa chawa, ni ngumu kuja kuita vyombo vya habari na kuweza kusema. Ila Dr. Mohamed Hamisi na wenzake walikuwa na uthubutu wa kufanya nini? Wa kuweza kusema. Shida kubwa ya mpira wetu wa Bongo, hawamwangalii Dr. Mo kama sehemu ya suluhisho la tatizo. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani akiwa anazungumza vile wanachukulia kama ni mihemko. Hawachukulii kama Dr. Mo anazungumza kama sehemu ya suluhisho ya tatizo. Na hii ipo mpaka kwa viongozi. Na kibaya zaidi, Dr. Mo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanawakilisha hisia za mashabiki wengi ambao wanaumia na klabu yao ya Simba Sports Club. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni ngumu sisi Watanzania au Waafrika wengi kupokea mawazo ya mtu na kuangalia hili zuri, Hili zuri nilichukue, hili baya nifanye nini? Niliache. Ni ngumu hasa kwa viongozi wengi wa nini? Wa Tanzania yani. Umeona vizuri? Sasa Dr. Mo kwa sababu alikuwa anazungumza ukweli, ilikuwa ni ngumu kwa viongozi kufanya nini? Kuweza kupokea, na viongozi wetu wanapenda tu wewe unasifia tu, unasifia tu, unasifia tu. Yaani wewe kama unaona kitu kibaya usiongee, ukae kimya. Wewe unasifia. Sasa Dr. Mo kwa sababu